Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mpaka nakuja Tanzania.
Twende kazi, twende kazi.
Sawa, Mwaka 1900
Nasibu alimaarufu na watu wengi wananiita Dr.
Ndio.
Nasibu.
Dr. Nasibu. Basi tuchukue hii Dr.
Swala la mifupa 56
Ya huduma za
Kila mtumiaji wa Tigo Pesa.
Kala nyumbani. Msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda Tanzania.
Katika namna moja ama nyingine hiyo waiondoe, kwamba watafuata sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Manake hii mechi hii bana ina pressure kweli kweli hii, Sudi Abdi.
Ibaki tu pressure kwamba timu hizi zinakutana na kila timu inataka matokeo mazuri ili wasiweze kukejeliwa na wenzao, lakini waache swala la waamuzi kwa sababu waamuzi wako vizuri, tunaamini wamejiandaa vizuri, wataenda kufanya kazi kwa ufanisi ulio mkubwa.
Kwa hiyo nini ambacho sasa unawaambia mashabiki wa klabu zote mbili hizi na viongozi? Klabu hii wanasema
Mashabiki waenda wakaangalia mpira, wakaangalia ushindani wa mpira. Wao sio waamuzi, kazi ya waamuzi wako kuifanya, na tunaamini kabisa wana uwezo wa kuifanya, ndio maana tukawapa majukumu hayo. Kwa hiyo wasiende kwa swala la waamuzi, waangalie timu zao zina perform vipi kiwanjani na wanapataje matokeo.
Sudi Abdi, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ambaye anatueleza sababu za waamuzi hawa kupewa hii mechi.
Ndio.
Na hii ni mechi ya pili ya Simba na Yanga. Bwana mdogo Ramadhan Kayoko anaenda kusimama katikati. Job, umemfuatilia Kayoko, naomba tumie hii mic. Umemfuatilia Kayoko katika msimu uliopita na hii sio mechi yake ya kwanza ya Simba na Yanga. Unamzungumziaje Kayoko?
Kwanza nadhani tunamzungumzia mwamuzi bora wa msimu wa juzi, si ndio? Ya, na mmoja kati ya vitu ambavyo vilimpa credit ya kuwa mwamuzi bora wa msimu ule ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga vile vile. Amekuwa na improve performance after performance tangu kutokea pale mpaka sasa hivi. Na lately unaweza ukaona namna ambavyo alihandle mechi ya Simba na TP Mazembe kwenye mechi ya Simba Day pale. Na uliona namna performance yake jinsi ambavyo ilikuwa. Malalamiko juu yake yamekuwa ni hafifu sana. Ukisema utaje miongoni mwa marefali ambao wanaaminika sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara, hata kwa mashabiki, achilia mbali kwenye kamati yao ya waamuzi na bodi ya ligi, lakini nadhani nzuri machoni mwao ni Kayoko. Kwa hiyo nadhani mara nyingi waga napendaga kusema kashaaminiwa kupewa mchezo mkubwa, sipendagi sana tumzungumzie kumjengea pressure isiyokuwa na sababu. Tumwache akaperform kile ambacho alikiperform last time kwenye mchezo kama huu, na tumwache akaendeleze performance yake ile ambayo ilimfanya kuwa mwamuzi bora kwa msimu ule wa nyuma yake, na hata msimu huu uliopita pia ni miongoni mwa marefali ambao walifanya vizuri kadhalika. Kwa hiyo naamini hata kuelekea kwenye mchezo huu atakuwa ni mwamuzi sahihi na pengine atakuwa na performance nzuri katika msimu unaofuata.
Rekodi yake inaonekana kumbeba mkongwe Edo Kumwembe Kayoko katika msimu uliopita, na of course mechi yake ya kwanza ya Simba na Yanga nilitazama mimi na sikuona kama ilimshinda. Aliweza, na bila shaka huyu ni mwamuzi ambaye tunatakiwa tumtazame katika jicho la tatu katika waamuzi wa Tanzania anapopata mechi ya pili kubwa kama hii.
Tumwangalie, lakini maisha yanakwenda haraka kwa waamuzi. Jumatatu tunaweza tukawa hapa tukimlaumu kwa kutolimudu pambano. Yeah, kwa hiyo it's delicate situation unapopewa mechi kubwa. Waamuzi wengi ni mashujaa, lakini unapokuja ukaharibu siku moja tu, sana sana katika mechi ambayo iko scrutinized kama hii ya dabi, kila kitu kinakwenda kombo. Na kuna watu wanaitwa waamuzi wasaidizi, wale wanapaswa kumsaidia. Jonesia tulikuwa tunamsifu sana, lakini kwangu mimi nadhani baada ya Meddie Kagere kuvutwa na Yondani nje ya boksi, hakusaidiwa na waamuzi wa pembeni na lawama zote zikaenda kwake.
Ndio.
Kwa hiyo yeye mwenyewe vile vile asaidiwe vizuri na waamuzi wa pembeni katika kuchunga mistari ili decision zake ziende vizuri. Kwa hiyo so far tunamsifu, lakini inatokea kuna wakati hata kama sio yeye mwenyewe lakini akaharibiwa game na waamuzi wasaidizi au yeye mwenyewe asiamke vizuri. Kwa hiyo tumuombee vile vile amke vizuri, kwa sababu it's like hii tunaita nini, mbio za mita 100.
Unashinda unashinda, siku moja ukishashindwa basi. Yani zile rekodi zako mtu mmoja akija akidhibiti basi, au kama hujaamka vizuri unashindwa. Kwa hiyo kila siku inabidi ukimbie vizuri kwa kasi ile ile. Kwa hiyo tumuombee awe na pambano zuri, si kuliko kukumbuka rekodi zake za nyuma. Kwa sababu hapa tunaweza ndani ya dakika 20 za kwanza jina lake likawa maarufu kwa ubaya.
Za nyuma.
Kila siku mwamuzi inabidi amke vizuri. Kila pambano linavyoanza jingine ni pambano jipya. Auishi tena kwa historia yako ya nyuma kwamba oh, umewahi kuchezesha vizuri mechi hii. Hizo zote watu watazikumbuka, watakumbuka kwa kutoa penalty ya uongo kwa Yanga au kwa Simba, kutoa red card ya uongo. Ndio vitu ambavyo ukiamka vibaya vitakumbukwa kuliko mambo mazuri uliyofanya nyuma.
Na Edo, kwa hizi sifa ambazo wadau wengi, watangazaji, wachambuzi ambao tunampatia yeye, kwake kwa mashabiki ni pressure kubwa kweli kweli, kwa sababu mashabiki wanaamini ataendeleza pale alipoishia. Mashabiki wanaamini ataendeleza pale walipoishia, na kwake hii kama mwamuzi ni changamoto.
Ni changamoto, lakini sasa unajua tunaishi kwenye maisha ambayo ukishaseti standard inabidi uendelee kuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio, sio kazi yake tu, hata kazi nyingine ukisifiwa Ambangile mchambuzi mzuri, sijui Jobu mchambuzi mzuri, inabidi uishi kwenye standard hiyo hiyo.
Mzuri. Hiyo hiyo.
Ndio maisha, yani competition, mkule mtangazaji mzuri inabidi ukae hapo hapo. Tunaishi kwenye dunia ya competition.
Umaintain. Kikubwa ni kuweza kujitahidi kumaintain ile quality yako ambayo.
Quality yako and everything. Yeah.
Okay. Ambangile, ni wazi kwamba Kayoko ni kati ya waamuzi bora kwa sasa nchini Tanzania. Nikikuuliza na wewe kwa sababu umetazama performance yake katika msimu uliopita na ana deserve
Yeah, na ndio maana amepewa hiyo mechi. Na ndio maana amepewa hiyo mechi kubwa, vinginevyo asingeweza kupewa hiyo mechi. Maana yake ameonyesha nini anaweza kukifanya, na ndio maana amepewa mechi yenye size ya namna hiyo. Mechi ambayo ina pressure ya kutosha, ushindani wa kutosha, kila kitu kipo rehani, hakuna mtu ambaye anataka kupoteza hiyo mechi. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa anafikiria jinsi gani ya kuperform katika level ya hali ya juu, na sio tu kwa sababu ya mechi hiyo. Nafikiri watu wengi watakuwa labda wamwangalia Rama ni kwa sababu labda tu ya mechi hiyo. Yeye mwenyewe atakuwa anaangalia kuperform hiyo mechi ni kwa sababu ya maisha yake mengine ya uamuzi tena baada ya future yake, kwa sababu ametoka kupata beji ya FIFA.
Future yake. Yes.
Kwa hiyo anakuwa anaangalia kama na perform hapa vizuri, maana yake ninaweza pia nikaenda kuperform katika mashindano ya CAF Champions League ama ya Confederation. Kama nikiperform huko vizuri, naweza nikapata nafasi ya kuperform kwenye AFCON. Kama nikiperform huko tena vizuri, maana yake naweza nikapata nafasi ya kuperform katika finali za kombe la dunia, mechi za namna hiyo za finali za kombe la dunia. Kwa hiyo siamini kama anataka tu kuperform na kuishia tu kuperform mechi za domestic. Anataka pia kuperform katika mechi za international, na uwezi ukapata mechi za international kama wale ambao wakaguzi ambao wanakuwa wanaangalia marefari kama wanaona au perform vizuri katika nchi yako. Kwa moja inabidi uperform vizuri kwenye nchi yako. Then ukiperform vizuri nchi yako utapata nafasi kwenye kombe ya shirikisho ama Confederation ama katika mechi labda mataifa vijana ama labda AFCON. Baada ya hapo ukiwa una perform huko vizuri, nafikiri hata FIFA wanakuwa wanakuangalia, okay, maybe unawezekana pia hata katika finali za kombe la dunia unaweza ukaperform pia vile vile.
Na kwa kama siku 3 ama 4 mfululizo, unajua.